Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchana mwema ambao Mungu ametupa ili tukapate kuzungumzana juu ya neno la Mungu. Na mchana wa leo sitahubiri, wiki ijayo nitahubiri, lakini leo sitahubiri, ninafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kule ambako huitwa nikafundishe, nikifundisha wanauliza, kwani wewe ni profesa? Nikifundisha kimaliza, kwani wewe ni profesa? Nawaambia mimi ni profesa by profession, nimeitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si mtu anapopakwa mafuta anakuwa profesa, si ndio? Sasa naambia ni profesa. Bwana asifiwe. Sasa leo nataka niwafundishe na nataka nifundishe juu ya magonjwa. Si mwajua magonjwa? Mwajua magonjwa? Ya, kumbe mwajua magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Particularly nataka nifundishe juu ya mental health, afya ya akili. Bwana asifiwe. Mwajua hiyo? Ni wangapi washakuwa wagonjwa wa akili? Nyosha mkono. Nyosha tu mkono. Maana si ninafundisha. Ni wangapi washakuwa wagonjwa wa akili? Yaani nyote nyinyi hamjakuwa wagonjwa wa akili. Lakini ushamka ukasikia mkono unauma. Ushamka ukasikia tumbo inauma. Ushamka ukasikia mguu unauma. Ushamka ukasikia sikio linauma. Ushamka ukasikia mgongo unauma. Lakini hujaamka ukasikia akili inauma. Ni watu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtajua hata vile wengine ni wagonjwa hamjui. Halafu tutapata tiba. Bwana, haya mafundisho yanakutambulisha na yanakupa tiba. Bwana Yesu asifiwe. Mshawahi kupika mboga? Mshawahi? Ukatia chumvi. Halafu ukazunguka zunguka, ukarudi pale kwa mboga ukachukua chumvi ukatia tena. Mshawahi kufanya wengine? Huo ni ugonjwa gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninasema hapa mna profesa. Kule wanasema sisi tunafundishwa na profesa. Ushawahi kuona mtu ameweka jembe hapa alafu analitafuta? Yeye ni mgonjwa gani? Ni mgonjwa wa akili. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kusikia mtu amejitia kitanzi, amejinyonga? Ushawahi kusikia mtu amevuka feri halafu akajitupa na afya zake? Huyo ni mgonjwa gani? Sasa nikuuliza, ushawahi kuwa mgonjwa wa akili utasemaje? Na ina tiba. Bwana asifiwe. Unajua, kwa sababu tunaishi katika huu ulimwengu na yale magonjwa yanayotajwa, iwe ni kifua, iwe ni mguu, iwe ni meno, si yanatupata sisi? Na ugonjwa wa akili si ndio unatajwa? Unajua watu wanafikiria ugonjwa wa akili ama mental health ni mtu awe ameenda kuokota makaratasi na kuvua nguo. Hiyo ni degree. Najua huu ugonjwa una degree, ndio? So hapo huo umefika climax. Lakini kuna watu ambao wanatembea na huu ugonjwa. Bwana asifiwe. Na mchana wa leo utatambua na utatoka. Bwana asifiwe. Na pia ninapofundisha huwa ninatayarisha watumishi wa kesho, maana haya mambo mtakumbana nayo mkiwa watumishi, na unapomhoji utajua huyu anatatizika na akili, ni mgonjwa wa akili. Bwana Yesu asifiwe. Utajua tu kwamba Huyu ni mgonjwa katika akili. Akili kuna jambo ambalo limefanyika katika akili yake, na hivyo ni mgonjwa. Vile anavyoamka na mgongo, unaweza amka na akili pia ni gonjwa, mental illness. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yote Mungu anayaweza. Na Yesu akaongea juu ya magonjwa, na akaongea na anasema haya magonjwa ni yeye anayeweza kuyatibu. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yote Yesu anaweza kuyatibu. Japo tukienda hospitali, si mara nyingine utaambiwa kula mboga nyingi, si ndio? Utaambiwa kula mboga nyingi, utaambiwa kula maharagwe sana japo huyataki. Mwingine ataambiwa acha nyama, mwingine ataambiwa kula supu nyingi ya sukuma. Sukuma ina supu, ina supu. Cabbage ina supu pia. Haina. Wengine anasema haina supu, wengine anasema ina supu. Cabbage haina supu, inayo, si ndio? Unaambiwa kunywa hiyo supu, mwingine anaambiwa kunywa uji. So kuna ile spiritual healing na kuna physical, kuna yale masharti pia. Huu ugonjwa ambao nataka niongee ambao ni wa akili, pia una hiyo spiritual healing na pia kuna physical. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo mtu anaweza kuyafanya na pia akapokea uponyaji, na kuna kile ambacho Yesu atakifanya moja kwa moja ili upokee uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niwaambie ya kwamba katika huu ulimwengu watu wengi sana, hii ndiyo common disease kwa watu wengi. Ndio maana nataka nifundishe ili msaidie wengi. Hii ugonjwa ndio umekuwa ugonjwa wa kawaida sana kwa watu, lakini shida ni kwamba hawawezi kutambua ya kwamba wana huu ugonjwa. So wanaweza kupita pita kila mahali, lakini ukimwona anasema mimi ni mzima. Hata akitaka mchungaji amwombee, hakuna siku atamwombea, atasema mchungaji niombee maana akili yangu imetatizika. Atakwambia mchungaji omba maana nina mkono unauma, mchungaji omba maana tumbo imeharibika, mchungaji omba maana naumwa na kichwa, mchungaji omba maana mtoto wangu ana hivi. Lakini ukweli ni kwamba hata kile ambacho mara nyingine tunaombea ukikiona ni ugonjwa kimesababishwa na mental health. Bwana asifiwe. So wakati hiyo akili inapotibiwa, either spiritual ama physical, kuna mambo ambayo tayari katika maisha yako yatabadilika moja kwa moja. Na hata ule mgongo unaosikia ukiuma hutausikia kwa sababu huo ugonjwa ambao umekutatiza ni ule wa akili. Lakini wengi huwa wanasema hapana, hapana. Bwana asifiwe. Jana nikawa mahali na kuna kijana ambaye ametatizika, hakuokota makaratasi, lakini amekuwa na ugonjwa, lakini akawa ameponywa na Yesu. Bwana asifiwe. Na akawa ni mzima. Ndio sasa akawa anasema, mimi nilisoma nikaingia tu ni university, eh? Kaingia tu, na huu ni mwaka wake wa tatu. Lakini kufikia mwaka jana akaanzwa na ugonjwa. Yeye mwenyewe hajui ni ugonjwa, lakini akieleza mimi najua ni ugonjwa. Kile kitu ambacho alikuwa amefanyiwa alipoingia pale shule, kitu ya kwanza akaibiwa simu, simu ikaenda. Akikaakaa akaibiwa blanketi, ikaenda. Akikaakaa akaibiwa laptop, ikaenda. Sasa haya mambo yanaendaje? Akaambiwa na rafiki zake kuna tiba. Tiba ni nini? Tiba ni kuvuta bangi unasahau. Akaingia akaanza kuvuta bangi. Akaingia akaanza kunywa pombe, ati ni tiba. Na alipoendelea mwisho sasa akawa kama crazy, akawa sasa ameanza kuokota makaratasi. Lakini imeanzia wapi? Kule nyuma.
Kuibiwa tu. Na akaendelea endelea pia akaanza kuingia mitaani. Siku nyingine anasema nikachukuliwa na rafiki yangu tukaenda klabu na usiku nikapata mrembo, na vile ninatembea naye mrembo akanipotea. Hapo ndipo nikazidi kuchanganyikiwa. Bwana asifiwe. So huu ugonjwa umetatiza watu wengi, na ndio maana nataka muelewe na mupate tiba na msaidie watu wengi kule ambako mnaishi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi unaweza kuona labda mzee ameingia pale kwa mama, mzee ameingia na ametoka vizuri, sasa ameingia amenuna na hajaongeleshwa na mtu. Ukimwongelesha, achana na mimi, kazi imekuwa mbaya. Si kwamba kazi imekuwa mbaya, ana ugonjwa wa akili. Bwana Yesu asifiwe. Maana akili inapokataa kufunction normally, huo ni ugonjwa. Wamama anaweza kuwa anapika na amekaa pale na anachemsha nyama na amekaa na akae na zichemke zichemke mpaka zichomeke, yuko pale. Mzee usiwe na shida na huyu mama ukaanza kumkemea sana, maana ameshikwa na ugonjwa wa akili. Sasa mambo yanawapata. Bwana Yesu asifiwe. Ameshikwa na ugonjwa wa akili. Maana kama unaweza kuamka ukiuma na kichwa, tambua akili pia, kwa sababu uko hai, ina nafasi ya kuuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaanza kukemea, umechoma nyama zangu, umefanya hivi, nimezinunua ghali. Hapana, muite polepole, maana ukiendelea kumkemea ule ugonjwa unapanda from grade to grade. Sasa kama amechoma hii nyama, natakikana ukae naye vizuri na umuulize kwani imeendaje? Ukianza kumkemea, badala ya kuchoma nyama peke yake, atachoma hiyo nguo na basi. Nyama alichoma jana, leo amechoma nguo, kesho ameua kuku. Haya yote ni magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wakati anapokosa fedha, anadhania ya kwamba labda kuingia kwa uraibu ndio suluhisho. Ni nani amekosa pesa akaingia kwa uraibu akapata pesa? Bwana asifiwe. Ugonjwa wa akili. Hakuna vile unaweza kukosa pesa. Simshakosa pesa, simshakosa. Sasa kuna watu hasa vijana, wakati anapopata ama anapokosa pesa na aone kana kwamba anazifukuza na hapati, tayari anafikiria njia ya kutuliza ule ugonjwa ni kuvuta bangi, kunywa pombe, kuingia kwa uraibu. Hadi hiyo ndiyo njia ya kuondoa ugonjwa. Nataka nikwambie, wakati unapoingia katika huo mtindo, badala ya kupunguza ugonjwa unaongeza ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaongeza ugonjwa, lakini inatakikana. Najua kuna watu wengine ugonjwa wao wa akili umepanda panda kidogo, umesonga songa kidogo, umesonga songa kidogo. Na nataka nikwambie, ugonjwa wa akili ukianza kuwa na hiyo depression, hii depression, huu ugonjwa ambao una affect akili, mara nyingi ndio unasababisha yale magonjwa ambayo tunayasikia. Unaweza kupigwa na heart attack. Heart attack si ugonjwa kama ugonjwa nyingine, ni ugonjwa uliosababishwa na ugonjwa wa akili. Yaani umefikiria, ukafikiria, ukafikiria na hiyo ikalipuka. Sasa haikulipuka yako ya makaratasi, imelipuka ya moyo. Bwana asifiwe. Hata stroke zinakuja za result akili. So watu Wengi katika ulimwengu, ndio nimesema mlipokataa kunyosha mkono, sasa hata nikiuliza mtanyosha mikono yote. Maana huu ugonjwa umetatiza watu wengi. Wakati mwingi unaweza kuona kwamba jamii ina issues na ukafikiria ni watu ambao hawaelewi, lakini ukweli ni kwamba wakati unapokaa na kunena nao na kufikiria, utatambua ya kwamba katikati kuna ugonjwa wa akili. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio imekuwa shida katika wanadamu wengi wa wakati huu. Mara nyingine hata unaweza kuongea na mtoto na mtoto ukamwona amejaa, anza kuchunguza kwa nini amejaa, labda amekuwa affected na huo ugonjwa. Unajua ule ugonjwa unamfanya mtu anakuwa mjeuri, huo ugonjwa unamfanya mtu anakuwa muoga, huo ugonjwa unamfanya mtu anakuwa desperate, yaani ni kana kwamba hana msimamo. Ugonjwa huo unaweza kukufanya hata kumwacha Mungu. Ugonjwa huo ndio unaweza kukufanya kuenda kwa mganga ukafungwe hirizi, halafu ambiwe hiyo itakulinda. Na kwa sababu wewe ni mgonjwa wa akili, unatembea ukijua hapa kiunoni pana ukanda na utanilinda, na unatembea na una wasiwasi kabisa, yaani unatembea na ukanda utakulinda. Bwana asifiwe. Mnazo hapa kwa viuno. Haleluya. Ugonjwa wa akili. Na mtu hana wasiwasi, hana wasiwasi. Hii line imewekwa hapa itanilinda. Ameenda amepigwa kiwembe ati ni ulinzi. Wote ni ugonjwa wa akili. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa wa akili. Watu wengi ambao wameachwa na wachumba, wasichana, wavulana, mara nyingi wanakuwa affected na huu ugonjwa, na inafikia mahali mwingine anasema siolewi tena, mwingine anasema hata sioi tena, mwingine anaenda kujitia, sasa anajitia kitanzi. Tukisema watu wakikulaza pale, ni wasema umeuawa na ugonjwa gani? Maana wale watasema amekufa na malaria, yule mwingine alikuwa na kansa, na wewe wa kitanzi umekufa na ugonjwa wa akili. Maana hiyo akili ndiyo ambayo imekuwa affected na ndiyo ikasababisha mauti ya mtu. Haleluya, haleluya. Mama Ansila, mgonjwa wa akili. Mambo mengi ambayo yanafanyika pale nyumbani kwa mtu ni mpaka usimame uanze kuyaangalia. Si kila kitu mtu anachokifanya ni kwamba amekifanya kwa sababu amependa, lakini ni kwa sababu akili yake imekuwa affected. Kama vile ambavyo unaweza kuwa affected macho, unaweza kuwa affected hata meno, lakini hii ugonjwa ambao watu hawauoni, na ndio maana wengi wameingia hapo. Vijana wengi Gen Zs wamekuwa sana affected, na wanasema dawa ni kunywa. Nataka nikwambie mchana wa leo, we kijana, nataka nikwambie we mama, nataka nikwambie we mzee, hakuna dawa ya kutumia madawa ya ulevi ili upone. Lakini kama unataka upone huu ugonjwa, dawa ni Yesu. Bwana asifiwe. Nataka kwanza tusome katika kitabu cha Mathayo 8, unisomee mstari wa 5 na wa 6, mwingine anisomee Marko 1 mstari wa 40 na 41. Hiyo tu. Tuone mahali ambapo haya magonjwa yote ni yanapelekwa. Mathayo mlango wa 8 mstari wa 5 na wa 6, mistari miwili.
Mathayo 8:5 na 6. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja akamjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana.
5 na 6, alafu uende Marko 1:40 na 41.
Marko 1.
1 verse 40 and 41.
Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika.
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kuinua. Ninaomba Baba ukapate kunena nasi mchana wa leo. Kwa jina la Yesu nimeomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo Mathayo, maandiko yanasema akaja akida mmoja akamfuata Yesu na akamwambia, mtoto wangu anaumwa. Na ukisoma anasema Yesu akasema naja nimponye. Halafu ukienda katika Mathayo pia kuna yule mwenye ukoma anasema Yesu ukitaka unitakase, na anasema mimi ninataka, nataka nikutakase. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nikwambie ya kwamba wakati umehisi ugonjwa wowote, hata huu ugonjwa wa akili, mahali ambapo unaweza kukimbilia ni kwa Yesu Kristo, si kwa madawa ya kulevya, si kwa pombe, si kwa matukano, si kwa matusi, bali mahali ambapo unaenda hakuna dawa. Madawa ambayo unaweza kuyatumia ni kumwendea Yesu Kristo. Unaweza kumwendea kwa maombi, unaweza kuwa na wakati na Yesu Kristo. Tunatazama hao waliokuwa wagonjwa, tunaona ya kwamba hawakuchukua hatua nyingine, lakini walienda kwa Yesu na Yesu akasema nitayaponya. Bwana asifiwe. Lakini wengi ambao wamehisi hiyo, ametia chumvi akatia chumvi tena, badala atambue ni mgonjwa, anaanza kujilani na anakuja anatukanwa. Lakini wakati umetambua unapitia hiyo shida, hebu nenda kwa Yesu Kristo, piga magoti, maana pia ni ugonjwa ambao wakati utakapopanda huo ugonjwa unaweza kukutatiza na unaweza kuleta shida zaidi katika maisha yako, na unaweza hata kuleta maafa, maana kila ugonjwa unaweza kusababisha kifo. Malaria inasababisha kifo, kansa inasababisha kifo, HIV inasababisha kifo, korona inasababisha kifo, akili inasababisha kifo. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema waliokuwa wagonjwa wakaenda kwa Yesu, lakini watu wengi ambao wamehisi hiyo wanafikiria ni jambo la kawaida. Hata akimpigia simu mchungaji atamwambia mchungaji niombee, maana naumwa na kichwa. Lakini hata mwambia niombee, ninaumwa na akili, ninatatizika akili. Wanahisi si ugonjwa na wanachukua hatua. Wengine wanaenda kwa waganga ni kwa sababu akili zao zimekuwa affected. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bado hamna profesa tu. Leo nimesema wana profesa, nifundisha nyinyi, bado hamna profesa tu. Yesu anasema hayo magonjwa naja kuyaponya. Na wengi wanaokuwa affected wanakimbilia madawa ya kulevya, ati nitapona. Chana na hiyo, umeambiwa nini huko nyumbani? Umefuzwa piga hii tu moja, piga hii moja, alafu mambo yataisha. Lakini unapopiga hiyo moja, baadaye hujui utaenda wapi, maana ni ugonjwa. Bwana asifiwe. Wengine wanapotatizika na hayo magonjwa wanakata uhusiano katika jamii. Na sometimes ukiona mtu amekaa peke yake, labda analia, jua na ugonjwa wa akili, yuko peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na unampata hapo peke yake na analia. Mwingine unampata yuko peke yake, yuko hivi, unamuita Kristi, Kristi, Christine anaugua. Wakati huo ndio wakati anahitaji msaada sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakati anahitaji msaada. Na hao watu ndio wakati tunahitaji kukaa nao. Si mjeuri, si ndio? Maana yeye hata yuko hizi na wewe unaita tu. Clara. Clara. Ulikuwa unaita. Sasa wazee, mnapoona jambo hilo, si mjeuri, ni mgonjwa. Unatakikana uanze kuchukua hatua ya kumsaidia. Kaa naye muulize kuna nini, kunaendelea nini. Lakini wengine anasimama, nimekuita kitambo, we, unaongeza ugonjwa. Siku ya pili, siku ya tatu anajirusha kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wale wote wanaingia kwa mihadarati, wengine ni ugonjwa uliwaffect wakili, na wakadhania labda hiyo ndiyo suluhisho. Si wengi wanafikiria ndiyo suluhisho, wengine wanasema ndiyo suluhisho. Mwingine anakuwa affected na akili, anasema kama huyu bwanangu simwamini vizuri, acha mimi nami nitafute wakando. Yule wakando si kwamba anamtafuta akili yake iko timamu, ameshikwa na ugonjwa. Sio kama unatafuta kadogodogo nje, ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafaa vizuri bwana, hata akinichezea yule mke wangu mimi naweza kuleta mtu mwingine, ni mgonjwa. Umepata pesa, unataka kujenga nyumba mpya, nyumba nzuri, na si una kinyumba kidogodogo. Sasa ukitaka kujenga nyumba nzuri, si watu huvunja ndio wakajenga. Lakini usikie mtu anasema nitajenga nyumba nzuri hapa, kile kidogo na kichoma. Anza kufuatilia. Hakuna njia ya kuondoa nyumba kwa kuchoma. Unajua huyu tayari mgonjwa. Umekaa na huyo mtu na amekaa na wale anakuambia nitakudunga kisu. Unaanza kufikiria na kuchukua hatua ya kumsaidia, maana ule ugonjwa unapopanda atakudunga kweli, na atakudunga kwa sababu hukumpa sima na omena, kosa ambalo haliko. Bwana Yesu asifiwe. Si mtasaidia watu vile nawafundisha, si mpige makofi. Maana leo najua leo sihubiri, kusema nafundisha tu, lakini nataka kuwanoa. Unajua mambo kama haya wachungaji hawana ufahamu nayo. Kila akisimama atakemea, hata ukifanya makosa atakukemea. Hawana ufahamu nayo. Ndio nikifundisha wanasema tumepata profesa. Hawana ufahamu nayo. Utaenda wapi ukafundishwa hayo maneno kama si hapa? Bwana Yesu asifiwe. Utaenda wapi ukayafundishwe kama si hapa? Kuna watu ambao wanaweza kuzaa mtoto na akamwacha, na hana shida kabisa, ameacha mtoto wake, ana shida na hata anaambiwa na jamaa, ukiacha ule mtoto nitakuoa, na hana shida. Na watu wengi, haya maisha ambayo mnayaona, wengi yamesababishwa na ugonjwa wa akili. Lakini Yesu anasema wakati unapohisi, naona yale mambo nimeyataja, uhisi mojawapo limekufanyikia kwako, omba tayari. Bwana asifiwe. Anza kuchukua hatua. Na zile njia za kawaida za kibinadamu pia za kusaidia ili ugonjwa wa akili usiweko. Njia ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia wakati umehisi akili imejaa, ni kama ile michezo mlifanya jana. Halafu wakati unahisi ya kwamba kana kwamba hauko free, hebu ingiana na watu, ingia na watu, kuwa na marafiki. Nimeuliza nikapata wengine hawana marafiki. Huo ni ugonjwa wa akili. Maana inatakikana ukae uwe na rafiki wakati kuna jambo mnaongea ongea, kule kuongea, kutembea pamoja, mbali na haya ya Yesu. Bwana asifiwe. Alafu lile lingine ni kwamba wakati umehisi mambo kama hayo, hebu anza kuangalia zile activity kama zile comedies. Je, ni mahali ambapo utacheka. Lakini ukiwa mahali haucheki, hakuna kitu, sasa ule ugonjwa unaanza kupanda. Bwana asifiwe. Tafuta mahali ambapo unaweza kupata kitu cha kukuchekesha, ama usikize nyimbo za Injili, usikize, uende katika maabudu. Hiyo ndiyo njia ambayo inaweza kukutoa wakati umeamka ukiwa na ugonjwa wa akili. Bwana asifiwe. Zile nyimbo ambazo msizisikize, msiwe nazo, ni zile sijui wanaita secular. Yaani unaona kijana kabisa yuko barabarani na unasema yeye ni mtu anasikiza mziki, ameungua. Zile nyimbo ambazo zimeconnectiwa na madevil zinaunguza vijana wetu. So pia hizo tuziavoid. Siona kijana, hata wazee siku hizi yuko barabara, hata kumsalimia hasi na naenda tu, haangalii mtu mpaka gari hii inampiga. Lakini kama ni nyimbo, simsikize za rai, simsikize za hapa kanisani, simsikize za watu wa Injili, nyimbo ambazo zinakuleta karibu na Mungu. Vijana mwasikia? Maana hata nyinyi mkiwa kule shule, nyinyi wagonjwa wa akili, kuna wakati unajamu kabisa, hata hujui hili ni somo gani, hujui kama ndio mwalimu ameingia na somo gani, hata hujui kama ndio amefundisha nini, umeungua. Akili ni gonjwa. Inatakikana wakati wa kurefresh, inatakikana wakati wa kutulia. Na hapa tumejenga kanisa, hata kama halijakuwa hatujamaliza, una nafasi ya kuja na kumwomba Mungu wakati umekwama, wakati ugonjwa umekushika. Siku moja, hata si siku moja, huu ugonjwa ulinishika kama kipindi cha miezi 6. Miezi 6 ilikuwa mgonjwa wa akili. Tarehe 16, tarehe 11 mwezi wa 5 2016, nikiwa naenda kuhubiri Injili, nimepanda gari. Ile gari ikapigana na gari nyingine head on, nimekaa pale mbele. Nilikuwa naenda kwa Mzee Kazuri. Yaani huko kuna trailer. Hii gari yetu ilipojaribu kuvuka ku overtake trailer, ikatambua gari nyingine inakuja nayo, matatu matatu, hakuna mahali pa kuhepa. Ukienda huku unaingia kwa trailer, ukienda huku unaingia kwa matatu. Akili ya haraka, ile dereva akaingia na matatu. Wale watu wa kule karibu wote wakaumia. Gari ikavunjika vunjika. Hii gari yetu pia karibu wote wakaumia, mpaka dereva amefinywa miguu. Mimi nikatoka salama. Sasa unajua ugonjwa ulikujaje? Kwa kipindi cha miezi 6 nilikuwa nikipanda gari sitaki overtake. Na nafikiri niki overtake tu tayari yani tuingia kwa ajali. Ugonjwa wa akili. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ni mtumishi, mtumishi hana mtu wa kumwambia haya maneno, nikaugua mpaka nikaponea mbele mbele. Maana nilijua mbinu ni kusonga zaidi na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hata nikipanda hapa nataka kushuka light. Sasa msima gari ni mengi, lakini dereva akiswapu kidogo nasikia. Akiswapu kidogo nasikia. Yaani nafikiria ni ile ikana kwamba anagonga, anagonga. Huo ni ugonjwa. Bwana asifiwe. Na wangapi washakuwa wagonjwa wa akili? Haleluya! Wakati unahisi unaumwa na akili, kuna mambo ambayo hayaendelei vizuri, akili yako imekwama, Yesu anasema njoo nitakuponya, nifuate nitakuponya, tembea kwangu nitakuponya. Mimi nina uponyaji. Acha kuenda kwa ulevi, acha kuenda kwa bangi, acha kutukana.
Yesu itashuka. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa wa akili. Yaani sometimes unapokuwa na ugonjwa wa akili, yaani umepewa mshahara tayari, akili tayari inaanza kukua. Na umepata mshahara leo tu, halafu akili tayari siku hiyo inaanza kukua. Jambo la kwanza unaanza kusema huu mshahara ni kidogo, sasa ugonjwa unaanzia hapo. Sasa hata nitafanyaje? Na umeshikilia, nitafanyaje? Mshahara umeisha, mshahara hata itakuaje? Kazi hata iko vipi? Hata tutafanya nini? Hata hivi basi mke wangu, hata sijui nipeleke vipi. Siku hiyo umepewa mshahara, unapewa kazi pale kazini, inaharibika, maana umekuwa mgonjwa wa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anasema njoo, tutakuponya. Wakati unahisi kuna jambo haliendi vizuri katika maisha yako, usidhanie ugonjwa kila siku ni wa mgongo. Hapana. Mara nyingine wazee hawa, mama anaweza kupika chakula, akakupikia mboga, akakatakata matomato makubwa makubwa, na hayo matomato hayatachemka, na jipata ameweka kwa bakuli. Acha kumtukana, ni mgonjwa wa akili. Hebu anza kumfuata polepole. Maana si kawaida mboga mpaka iive, lakini ukiona ameleta unafikiri ni akili yake shukua. Lakini sasa ukianza kumtukana, ile degree ya ugonjwa ina sasa ikipanda, ndio pale atasema moyo unashtuka, ndio pale atasema kichwa kinauma, yani yanaanza kuja yale magonjwa mengine, na wakipima kule hospitali wanasema huyu si mgonjwa, lakini unaumwa na kichwa, huyu si mgonjwa, lakini unaumwa na kifua, huyu si mgonjwa, lakini unaumwa na mgongo. Tambua kuna mental health problem ambayo imeexist katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wachungaji tunakuombea tu, lakini yule wa kufahamu ndio mara nyingi watu wanaponipigia simu, mchungaji, wale ambao si washirika. Unajua hata sasa hivi kuna watu nadili nao ambao nanipigia simu. Hata hapa kwa polisi kuna mtu pia yuko pia yeye naye tuliongea, na hata sasa anatuma message, lakini ukipima kila anachoongea ni kwamba hata si wa dawa, ni wa kukaa na kuongea naye. Bwana asifiwe, ili aelewe. Acheni kujaji washirika wenzenu kwa sababu amefanya jambo baya. Jua ameugua akili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unampata amesimama na yuko hapo kwa shirika, lakini amesinywa tu. Huyu shirika, huyu mchungaji basi siamalize kuhubiri, mimi ninachelewa, na hachelewi mahali, hana mahali anaenda, ameugua akili. Siamalize tu, siamalize tu, siamalize. Yaani ukimaliza unaenda wapi? Akili ni mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anang'ang'ana umalize, badala ya ang'ang'ane aelewe. Ili niharibika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi Bwana Yesu asifiwe. Simalipata hilo neno. Kuna mambo yale ambayo yanatendeka katika ile jamii. Mambo mengi yanafanyika hata kwa watoto, kwa mama, kwa wazee. Na unapata huyu mtu kila anafanya kila siku anakosea. Na usichukue hatua. Unajua kuna mtu, yani hilo jambo umemwambia leo, kesho anakosea lingine. Umwambie hilo, kesho akosea lingine. Yani kila siku ana kitu anakosea. Kana huyo mtu. Bwana asifiwe. Acha kuchukua hatua ya haraka, utaharibu. Maana hata hapa kuna watu labda mwaka huu wametamani kufa. Maana kuna mambo yanaendelea. Haleluya. Kuna mambo yanaendelea. Lakini Yesu Kristo ametupa njia. Anasema Wakati unapopatwa na hii kitu njoo. Sasa watu hawaombi. Anapohisi hiyo shida haombi, anafikiria ni kawaida. Anaenda kukaa kando, mimi na stress, msinisumbue. Sasa tusikusumbue na stress, si unazizidisha maana uko peke yako. Si watu wengi wana stress hawataki kusumbuliwa. Madam, najua madam ni wengi hapa. Madam, unalipata vizuri hilo neno. Haleluya. Sasa wakati haya mambo yanapotendeka, hapa nina watumishi wengi, hebu chukueni hatua ya polepole. Ndio Biblia inasema hata wakati unapoona kuna mtu anakosea, mrudishe kwa, si kwa fujo. Biblia inasema kwa upole. Maana Yesu aligundua huyu mtu hayuko sawa, na unapoenda kwa fujo unampoteza, maana unamwongezea kile kiwango cha wazimu. Lakini nakupasa umufate kwa upole na urafiki. Ndio kila siku nawaambia, mshirika mgeni akiingia mfanye rafiki, maana anaweza kuwa ameingia lakini ana health, ana nini? Mental health problem. Na ameingia kanisani, akija hapa anaongezewa. Wewe mama umeingia na hata hujavaa vizuri, hapa umeweka sliti kubwa, kumbe ameweka hiyo maana imeanzia hapa. Sasa unapoanza kumtatiza na maneno mengi mengi, unamzidishia. Yeye hakuweka slit kwa sababu amependa, ameweka kwa sababu imeanzia hapa. Unajua kitu unachokiona huku kimeanzia hapa. Yesu hata akasema mahali hazina yako iko ndio moyo wako uko. So kitu kinaanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umeongea na mtu ashapanda ni mkali, hebu mtulize polepole, wewe nawe usipande. Maana unapopanda nyote mnakuwa wazimu, mnakuwa wagonjwa wa akili nyote wawili. Sasa watu wawili wakiwa na ugonjwa wa akili, unapoendelea kupanda ndio pale watu wanapigana. Wakipigana inaingia kisu na ugonjwa wa akili huua. Bwana Yesu asifiwe. So mara nyingine unapoona mwenzako anafanya jambo hata pale nyumbani, ni mume wako, ni mke wake, si haya maneno sasa mshaanza kuyajua, ugundue ni mgonjwa wa akili. Hata unaweza kunipigia simu, mchungaji studio tuone, naona huyu bwanangu, naona ameungua akili, ni mgonjwa. Mimi naja tu. Kama ni baba pia na mchungaji, naona huyo mama leo akili kamepanda, ni mgonjwa. Alafu tunatafuta njia, maana zile njia mnatumia zinaharibu. Bwana asifiwe. Zinaharibu. Mara nyingine sasa unaweza ingia dukani na ukanunua vitu. Niliwaambia siku moja niliingia dukani nikiwa kijana mdogo, nilitumwa na baba, ilikuwa ni siku ya Christmas, yani one day to Christmas, yani siku ya kulalia Christmas. Nikatuma mikate, nikatuma Blue Band, nikaenda na 1000. Nikanunua vitu vya 990, nikarudishiwa chenji ya 1000 na shilingi 10. Sio mtu ni mgonjwa wa akili. Sasa 1000 nimenunua vitu vya 990, nilipata shilingi ngapi? Shilingi 10 chenji. Napewa chenji 1000 na shilingi 10 na vitu vyote. Mnapoona watu kama hawa warudishieni, maana tambueni ni wagonjwa wa akili. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mnapoyaona haya magonjwa yaleteni, acheni kwenda huko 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 huko. Si kuna watu wengine ambao hata sasa, hata akiwa hapa labda saa hii ndio anapona kwa sababu ninaongea, lakini hata akiwa hapa alikuwa mgonjwa mwenyewe. Maana watu wakiimba wakiambiwa simama, ye hajasikia, maana ni mgonjwa wa akili. Simameni tuimbe, ye hajasikia, atakaa.
Si kawaida. Kukaa si kawaida, hata achana naye. Yaani umemwambia simama, tunataka kushangilia, yeye amekaa na kuangalia, achana naye. Mfuate polepole, maana ni mgonjwa wa akili. Bwana Yesu asifiwe. Si watu kama hao wako makanisa mengine wakiambiwa simameni wanakaa. Makanisa mengine si watu kama hao wako. Hapa ndio hakuna. Si asema haya tusimame, shangilia, ruka, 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 ruka. Mgonjwa wa akili ni kitu ya kuruka. Lakini si watu hawaletei shida, si ndio? Hawaletei shida, maana tunatambua. Wazee wangu wa kanisa na hao mama wametambua hiyo, wanajua. Haleluya. Lakini yanafanyika kule makanisa mengine, si hapa. Kule basi ukisema simameni tuimbe, kule basi ndio watu wanakaa kweli kweli. Lakini hapa mwasimama nyote. Hata sasa nitasema simameni tuombe, mtasimama nyote. Maana nyinyi si wagonjwa wa akili kama huyu. Haleluya. Lakini kama husimami, sisi hata hatusemi kitu, maana tumetambua shida ni nini, si ndio? Sisi tunaendelea mbele, maana tumetambua shida ni nini. Alafu tutakuongelesha pole pole ili wewe nawe upone, maana kazi ya kanisa nyingine ni kuponya watu, mioyo yao, akili zao, afya zao. Bwana Yesu asifiwe. Sema nataka kupona. Nataka kupona. So ukiwa pale nyumbani ukihisi kama mambo kama hayo, yaani umetia sukari tena uje utie sukari tena, anza kusonga mbele za Mungu. Jua kuna kitu hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umevaa miwani halafu umeweka hapa juu, halafu umesahau iko hapa na iko hapa hapa. Unapotambua anza kuomba, Mungu nisaidie nitoke. Imba nyimbo za kuabudu zinasaidia. Alafu pia unapotambua lingine ni hili, kula vizuri. Najua kula vizuri nini? Kula vizuri hapo si wajua kula vizuri. Unajua kula vizuri si ndio? Kula vizuri. Kula vizuri si kula mchele mpaka tumbo iko huko ati ndio kula vizuri. Kula vizuri ni kubalance. Sometimes kuna kandizi. Hiyo hata kama utashiba ndio kula vizuri. Maana wengine wanafikiria kula vizuri ni aeke msahani wa sima mpaka hapa. Basi achape achape chape achape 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 hata amekula vizuri. Na akitoka hapa, leo nimeshiba nimekula vizuri. Huja kula vizuri, umekula sima na sukuma na si vizuri. Lakini kama pana hiyo sukuma alafu pana ka juice kama papai, ndio wao washirika wengi pale wanaishi. Wale ambao hawajajenga na waambia Mungu ajenge, lakini wengi waliojenga utapata pana kamti ka papai, utapata kana mtu ana mti ka mgomba, utapata kana kimchungwa. Sasa siku nyingine sana tunda. Kama hawezi kununua, siku nyingine ana tunda. Ile ni kula vizuri. Kula vizuri si uletewe sima uchape mfuko mzima. Hujafanya kitu. Kula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kununua ndizi siku moja moja si vibaya, si ndio? Na kumnunulia mchungaji pia maziwa na ndizi si vibaya. Si mchungaji pia anataka kula vizuri. Sasa mchungaji akiwa na mental health, nyinyi nyote si mnakuwa affected. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji tayari amechanganyikiwa, wale washirika watafanya nini? Ndio mtu akienda kwa mchungaji akisema mimi ni mgonjwa na ugonjwa haonekani, anapewa maji. Maana mchungaji amechanganyikiwa na anamchanganya huyo mshirika, anafikiria ndio tiba. Nini? Nilipima Makadara hakuna ugonjwa, nikapima huko hakuna ugonjwa. Sasa kwa sababu hawaelewi, si maprofesa kama mimi, si ndio? Kwa sababu hawajui, sema umerogwa, sasa dawa ni haya maji. Kanywa mtungi, kesho nakupa mtungi mwingine na uombea, kesho kutwa mtungi mwingine, kesho kutwa nakupa mtungi mwingine. Sasa kila siku unashika njia ukienda kwa huyo Uombezi ukipewa maji, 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 kumbe unaugua akili. Daktari ni mimi hapa kupitia Yesu Kristo. Pigie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Si kama mchungaji hata kula vizuri akichanganyikiwa, mtakuja hapa, mimi ninaumwa na wagawanyia maji, muende mkanywe Jumapili mje niwape mengine. Kumbe ni akili hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Mali wachape makofi. Hiyo tayari inakutosha hiyo. Sasa unaenda ukiwa umeridhika, maana umetandikwa kofi. Siku ya pili bado wasikia hiyo kichwa hivyo hivyo ya uma, sawa, shingo mbona ya rudi rudi hii kichwa sasa naanza kutembea. Nilienda kanisa fulani nikaombewa, haikufanyika. Nikaenda mahali fulani hata sikupona. Nikaenda mahali fulani, huna ugonjwa, kile kitu kinakutatiza, ule ugonjwa huko ni wa akili, ambapo hebu waambieni hao watu mnakuwa nao, mchungaji wetu atakutibu kwa jina la Yesu. Waje hapa, wache kugengeushwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Wache kugengeushwa. Tukaenda tukakutana, tulipoenda maombi ni gorila, tulienda gorila wazee, tukakutana na mama ugonjwa wa akili, maana alikuwa amechanganyikiwa kabisa, hata ile kukaa pale na yeye naye akaja tayari, na hawaruhusiwi na akaja. Una nini mama? Na amekuwa hapo kwa maombi. Sasa akaanza kutuelezea, mimi nikatambua akili imechanganyikiwa, nikampa njia. Na miezi mitatu anapiga simu, hata sina shida, lakini si ameombewa kila mahali. Na kumbe ni akili tu imekuwa affected, maana amezaa akaachwa, mamake aliachwa, tena mtoto wake anataka kuzaa, yuko shule. Si ni akili inamtatiza, si mgonjwa wa akili. Sasa anataka nini? Ushauri, si ndio? Taka ushauri. Sasa mambo mengine tunaombea jambo ambalo nilikuongeleshe, na kama sitakuongelesha unaondoka na ugonjwa wako, maana ugonjwa umeletwa na hiyo. Hii akili inaweza kusababisha pia na pressure, japo kuna pressure ya kurithi, lakini inaweza kusababisha hiyo, inaweza kusababisha mambo mengi. Kila siku unaumwa na tumbo, unafikiri ni tumbo, lakini imeanzia akili. Bwana Yesu asifiwe. So nataka mchana wa leo tutoke huko na tuwe mabalozi wazuri. Ni sawa? Tuanze kusaidia wengine kutoka katika hizo hali. Ukiona mtu amefanya jambo anakwambia mi naona nitaua mtu, usifikirie ati anaongea ni matani. Akili ashaanza kuwa mgonjwa, so unaanza kukaa naye polepole, kumleta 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 ili apone. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na msichana, kulikuwa na kasichana kamoja nilikatambua kakiwa na miaka 2 pale Victoria. Mamake hakuwa akija kanisani, lakini haka kasichana kalishikwa na ugonjwa wa akili miaka mingi. Hata sasa tumeutibu sehemu, lakini sehemu bado ni mgonjwa wa akili. Maana hatukujua babake, lakini mamake akiwa na miaka 2 kanafungiwa nyumba, mamake anaenda klabu, katapewa Piriton tena kana njaa, mamake anaenda klabu. So kakakuwa kakiona hii kitu iko vipi. Kakafika miaka 3. Sasa mara nyingine kanachukuliwa na jirani, maana mama hakuwa mshirika. Kachukuliwa na jirani, kaletwa pale kanisani, takana njaa. Mara nyingine tunakapa kitu mpaka mwisho tukakachukua kwa mradi, kakaanza kukua, kakakua, kalipofika miaka 8 9, kakawa hatari kushinda mamake. Sasa anatoka anaenda shule na uniform na bagi yake, lakini ile bagi ina nguo kama 4. Yeye akiwa mtaa huu yuko na nguo nyingine, akifika Concordia yuko na nguo, watu wanaona mtu mwingine. Akifika kule mbele watu, akaenda tukamsaidia hivyo hivyo, tukamsaidia kuongea naye hivi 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 mpaka akafika miaka kama 15. Sasa yuko secondary kwa form 2. Tukaona hii akili mpaka tumeita maprofesa kama sisi, lakini imepungua tu, lakini mambo hayaendi. Acha tumpeleke polisi, tujaribu njia nyingine.
Akampeleka polisi. Polisi nao wakawa wana akili ya kumsaidia, maana wamemjua. Na alipofika pale wakamweka seli, hawakumfanya kitu. Lakini unajua police station mpaka kuna CID. Wakachukua mwanamke ni polisi hatu, akavalishwa kale inaitwa kadeko kaskati kahapa ili wafanane na katumbo naitwa tumbo kati, tumbo ta, akaingia pia yeye naye kaingizwa pale seli, akasukuma kwenda pia yeye, akafikiria wote ni design moja. Yule msichana mwingine akakaa pale, sasa ni mtu mkubwa, alafu akasimama akachukua yule msichana wetu akamshika koo na kuua kabisa, maana mimi mwenyewe nimechoka na maisha, ndio unaona nimevaa hivi, natamani kuacha. Wewe na hata bado mdogo, na kuua kabisa, usiniue, na kuua, na kuua. Akapiga kelele, wale askari wakaja, wafanya nini? Hebu twendeni, twendeni, twendeni. Wakatoka nje, akaachiliwa. Alikuja kwetu anasema nimetaka kuuawa, hajui ni mbinu tunamtibu, lakini mbinu zote bado akakimbia nyumbani, maana ni mgonjwa wa akili. Kusoma akakataa. So kuna watu hata ukataa kusoma, lakini mara nyingi ugonjwa unaweza kuwa umeanzia mbali. Hebu tusaidie hao watu. Bwana asifiwe. Tusaidie hata hii kile anafanya yule mzee pale nyumbani, hebu msaidie. Tambua ya kwamba ni mgonjwa wa akili, anataka msaada, na msaada wa kwanza ni Yesu Kristo, maana amesema hayo magonjwa yote atayaponya. Hashindwi na ugonjwa, maana yeye aliumba. Haleluya. Sasa misaada mingine ni hiyo nimewaambia, pata nafasi kama hali, angalia boli, angalia comedies, sikiza nyimbo za Yesu, njoo maombi, ili unapo associate pia na watu inakusaidia. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama mnapona simpige makofi. Tusimame.